E bwana, 2025 imeweza kuanza kwa kasi kwelikweli, na I hope hata wewe unaifurahia kwa namna moja ama nyingine popote ambako ulipo. So biggest issue ambayo imeweza kutokea na kuwa ni gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii ni kutokana na hichi ambacho kimeweza kuhappen this time around, na hichi direct kiweza kugusa hawa macelebrity wawili ambao of course wengine bali ni Zuchu na Mange Kimambi. Kumbuka kwamba Zuchu ni superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 na amekuwa akifanya vizuri sana, na kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kukua kwa kasi zaidi, kwa sababu muziki wake unazidi kuelevate kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana, kitu ambacho of course kinazidi kuonesha namna gani ambavyo anazidi kukusanya maokoto yake mengi sana kila siku. So jambo ambalo limekuwa very surprise na limekuwa la kiutofauti kwa asilimia kubwa sana ni kutokana na hichi ambacho kimeweza kuhappen na direct kikiweza kuhusiana na issue hii. Kumbuka kwamba watoto wa Diamond Platnumz bwana, ambao sio wengine bali ni Tiffah na Nillan wameweza kudondoka hapa 255 wakiweza ku have fun katika hii holiday ambayo wapo, na of course Diamond Platnumz amekuwa akizunguka nao, hata Zuchu ameweza kuonekana akizunguka nao katika maeneo tofauti tofauti, wakienda ku vibe, wakienda kuenjoy na vitu kama hivyo. So kwa kuwa walienda kuenjoy kama familia na vitu kama hizo, kumbuka Zuchu hajafanikiwa kumpatia mtoto yoyote yule Diamond Platnumz, kitu ambacho of course sometimes kinakuwa kinatengeneza maumivu fulani hivi kwamba kwa nini sijampatia watoto na vitu kama hivyo. So kwa upande wake bwana akanyanyuka na kuweza kudai kwamba watoto wa Diamond Platnumz ambao wameweza kuwapata na Zari the Boss Lady, wawe Tanasha Donna, wote wale ni watoto wake na yeye, yani kwamba yeye atawalea vizuri kama ni watoto wake, kwa sababu ukipenda, kuna msemo ambao unasema ukipenda boga penda na maua yake, au sio bana? So Zuchu ameweza kukiri kwamba yeye amependa boga na anapenda na maua yake, kitu ambacho of course kinaweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameweza kufurahishwa na kupenda kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. So hii imeweza kushtusha watu wengi sana na kuweza kuona kwamba huenda labda Zuchu bwana ni kama kauli fulani ya kuweza kujitetea kwa namna moja nyingine, kwa sababu tumekuwa tukiona mara kadha wa kadha kwenye stage mbalimbali akimwomba Diamond Platnumz aweze kumpatia watoto, lakini leo hii watoto wake wamefika, anaonyesha kwamba watoto wake amelizika nao hao hao tu, yeye kwake hahitaji hata kuwa na mtoto, bado anafurahia vitu kama hivyo. So hii kidogo imeweza kuleta doubt. So Mange Kimambi bwana ameweza kuibuka na kuweza kufunguka mazito kwa kuweza kuonekana kama anadai hivi Zuchu bwana hawezi kumpatia Diamond Platnumz mtoto kwa sababu mwenye maamuzi ya kutoa mtoto ni Diamond Platnumz, na Zuchu hana ushawishi huu wa kumshawishi Diamond Platnumz aweze kumpatia watoto. So hii imekuwa ikicreate ugumu kwake, that's why anakuwa anatafuta njia zingine za kuweza kuhakikisha kwamba anamweka Diamond Platnumz katika usawa kwa kuweza kuwapenda watoto wake, then mwisho wa siku pia anaweza katengeneza njia nzuri ya kuweza kupata watoto na yeye hapo mbeleni. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana inazidi kushangazwa na vitu ambavyo vinazidi kuendelea mpaka hivi sasa. So in case sijui kwa upande wako unaonaje mtazamo wa Zuchu huwa kuweza kudai kwamba watoto ambao wamewapata na Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz bwana ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia na kwa Tanasha Donna kule ambaye mtoto huyu anaitwa Naseeb Junior, wote ni wa kwake na yeye kuwalea haoni shida, lakini kiuhalisia ni kwamba yeye bado hajafanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz watoto. So comment hapo chini tujue wewe unatazama vipi kutokana na scenario hii, unaenda na Mange Kimambi au unaenda na Zuchu mwenyewe? In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni bora wakati wako sahihi kabisa wa kuweza kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.